Afrika kwa mwaka 2021 kupitia muziki wake umeweza kuzingatiwa sana na mastaa wakubwa kimuziki kwa nchini Marekani pamoja na Uingereza, na kwa sasa single ambayo inazungumziwa ulimwenguni ni collab kati ya msanii kutokea nchini Nigeria na msanii kutokea Uingereza, Peru Remix ya msanii Fireboy DML kutokea YBNL na Teds ama Ed Sheeran. Kazi hii tumeipata siku ya jana kama ambavyo Ed Sheeran alituthibitishia kwa mara ya kwanza, licha kwamba imeshirikishwa, lakini alikuwa ni mtu wa kwanza kubreak hii story ya kwamba kuna ujio wa kazi ambayo ameshirikishwa na msanii huyu kutokea Nigeria Fireboy, na imekuwa hivyo. Jana tukaipata audio na mara baada ya muda mchache tu video ya hii kazi imetoka kati ya Ed Sheeran akiwa ameshirikishwa na Fireboy kupitia Peru Remix. Kitu cha kushangaza, watu wengi wameweza kufurahishwa sana na love ambayo Ed Sheeran ameweza kuionyesha kupitia kazi hii, licha kwamba aliombwa tu kushirikishwa, akaipenda, akaifanyia kazi, lakini hata mara baada ya kutoka amekuwa mstari wa mbele kuifanyia promotion kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni mtu ambaye ameonekana kupush kupitia Insta story na hata kwenye page official kabisa moja kwa moja, kitu ambacho huwa ni nadra sana kuona wasanii wakubwa kutokea State ama Uingereza. Wasanii kutokea Afrika wanapowapa mashavu, basi utaona kama amepost ni mara moja ama ni Insta story tu, lakini kwenye page moja kwa moja sikuweka kabisa, huwa ni nadra sana. Hii imekuwa ni tofauti kwa Ed Sheeran kupitia hii single ambayo pia ameweza kuhusu na amedondoka kwenye maadhi ya muziki wa Afrika na kunata kabisa, yani kuhusu kwa asilimia zote 100. Siwezi kuikompea na mafanikio makubwa ya muziki single ya Essence ya msanii Wizkid L na Tems, mpaka pia Justin Bieber kuja kuhusu na pia kwenda makilomita zaidi, lakini pia kuweka rekodi on Billboard BET. Naweza kusema single ya Peru huenda tukategemea kitu kikubwa sana, yani reaction kutokea kufanya vizuri globally, na ini kutokana tumeona kuna push kubwa sana imeanza kuonekana, kazi huenda kaenda makilomita pia, yani ikafungua kurasa mwingine wa msanii Fireboy kwenye career yake ya kimuziki kwa kufanya vizuri Afrika na nje ya Afrika, hasa kwa nchini Marekani, lakini pia Uingereza, na hii ni kutokana tu na ukubwa wa msanii ambaye amemshirikisha. Lakini uzuri wa hii kazi ambavyo imeweza kunata kwa mwaka 2021, haina muda mrefu sana, ilitoka miezi minne iliyopita, yani single yenyewe original version, lakini hii remix imetoka tu hata masaa 24 bado haijafika, lakini mapokezi yamekuwa mazuri sana. And kupitia kwenye account ya YouTube ya msanii Fireboy, hii kazi tayari imekwisha kuhit zaidi ya views milioni 1.5 ndani ya masaa 20 tangu kutoka kwake. So unaweza kuona ni kazi ambayo penetration yake inaonekana kuwa kubwa sana, yani watu walikuwa kingoja kwa hamu na wameweza kuipata na wanaitendea haki kwa kuitizama. Siwezi kufanya prediction kwamba huenda siku moja tutaiona on Billboard Hot 100 ama reaction pia mastaa wakubwa kuonekana kuvutiwa na hii kazi na mengine, lakini chochote kitu kinaweza kutokea kwa sababu muziki wa Afrika kwa sasa hivi umeonekana kupendwa sana kwa nchini Marekani, Uingereza na mataifa mbalimbali tu makubwa. Sasa kuonesha kwamba hii kazi imekuwa na mapokezi mazuri, taifa la Peru ambalo linapatikana Amerika ya Kusini, kupitia kwenye account official via Twitter wameweza kuifanyia promotion kazi hii na kwa kuandika hivi: Peru para, Peru, Peru para, kisha wakaweka flag ya Peru. Seems like Ed Sheeran and Fireboy were inspired by our country to launch their newest hit. Afu akaendelea, have you already listened to it? Wakuwa kama mauliza hapo kwamba tayari umekwisha kuisikiliza hii kazi. It's called Peru, a sound real catch, wakimaanisha kwamba single hii inaitwa Peru na ni kazi ambayo ni nzuri sana. Hawakuishia hapo, wakawa wameweka mpaka link ya kazi hiyo kwamba watu wanaweza kuicheck kupitia link ambayo wameiweka kwa hapo chini. So unaweza kuona ukubwa wa kazi hii ya Peru na mpaka kupokelewa na taifa la Peru ambalo linapatikana Amerika ya Kusini, kuipokea in a positive way na kusema kwamba wamekuwa inspired na taifa lao ni kitu kizuri sana. So let's wait kwa makubwa ambayo huenda kazi hii itafanya, ama inaweza tu ikasogea kwa muda mfupi na kisha kuishia juu kwa juu. Lakini tunaweza kusema Fireboy anaufunga mwaka wa 2021 vizuri na kwenda kufungua mwaka wa 2022 in a positive way, na inakuwa ni remix ya tatu kusikika ukiachana Essence ambayo Justin Bieber alihusu hii pia, na hivi majuzi pia tulimuona Tyga alivujisha kionjo cha single ambayo ameshirikishwa na msanii kutokea Ghana. Single inaitwa Touch It ya msanii anaitwa Kid. Hii hapa ni SNS Management.